What they get out of your leadership. Sio kelele ya uchochezi na pilika pilika mingi ya kuchochea wananchi, badala ya washughulike na mambo yao, wako hapo kwa vita na mawe na kuchoma nyumba za watu. Na mimi nataka niseme hivyo nikiwa hapa nyumbani Naro Moru leo. Mimi sio kijana sana vile mnafikiria. Nimekuwa around for some time. Mimi sio ati kijana. Najua kuna watu wazee kuliko mimi hapa, lakini mimi sio kijana. Na nimeona mambo kadhaa. Na pia nimekuwa na nafasi ya kuongoza hata kama sio high level kiasi. Nimekuwa senator miaka 10, kachaguliwa mara 2, nikakuwa leader of majority kule Senate miaka 5, nikakuwa deputy speaker wa Senate, nikakuwa waziri wa usalama. So sijafika mbali, lakini bado niko tu hapo. So for the first time mimi nimeona watu ya Central tukichomania manyumba ati kwa sababu ya siasa. I have never seen anything like that. Ile shida tumekuwa nayo ni wale watu wetu wako mbali, wanaishi mbali katika sehemu zingine za Kenya, alafu kutokee tofauti za kisiasa, hao ndio walikuwa na mashida. Hapa Central sijaona hiyo tabia, nimeiona tu mwaka jana. Huyu Washeni, huyu mzee, huyu mheshimiwa wetu, mtu ameanza kama watu wengi hapa ambao ni mahasla, huyu amekuwa hasla. Huyu alikuwa analia machozi, mzee wa miaka 70. Amekuja kuniona nikiwa waziri wa usalama. Akaniambia, my brother waziri, mimi ile mali nilitafuta yote nikiwa kijana imechomeka yote, hata watoto nilikuwa nimeajiri hapo sijui wataenda wapi sasa, ati nimerudi mahali nilikuwa nikiwa kihehe. Na sasa afadhali wangenichomea hii nikiwa na nguvu, nikiwa umri wa makamo ningetafuta vitu zingine. Sasa mimi miaka yangu ile mingi ni kama imeenda imesonga. What do I do? We will not allow politics of violence in this region or any part of Kenya for that matter. Hatutakubali. Mimi kama natafuta umaarufu, nitafute umaarufu wa maendeleo. Nitafutie nyinyi barabara, nitafutie nyinyi stima, nitafutie nyinyi maji, nitafutie nyinyi KMTC, nitafutie nyinyi stadium na masoko ya wakulima wetu. Mambo ya kuleta vita huku, kuharibu uchumi, will not allow it again. Mnakubaliana na mimi? Mungetaka vijana wetu tuwatafutie kazi ama tuwatafutie mawe ya kutupa na moto ya kuchoma biashara zetu? Si ni kazi? That is the work of a leader. And I'll tell you, we are trying our best. In the last 2 years, we have employed 76,000 teachers. September we'll employ another 24,000, the highest number of teachers by one administration. We cannot employ everyone. Wale wako na biashara kama hawa tunawapiga jeki, wanakuza biashara zao. Hiyo program ya Nyota inakuja, inasaidia biashara ndogo ndogo inakuwa, vijana wanapata kazi. Kuna wengine tunatafutia kazi mtandaoni kupitia ICT hubs ambazo tunajenga. Already we had committed to build 1,450 ICT hubs ya kutafutia watoto hii kazi ya siku hizi kwa mitandao. We have built 272. I know we are behind schedule, but now, as the Deputy President of Kenya, I want to assure you, whatever is lagging behind, I will support the president. I will work with my colleagues to make sure that the people of Kenya get whatever commitments they expect from this administration. So, watu wetu, andũ aitũ, andũ a kĩrĩma, wacha niulize mara ya mwisho, munataka tuwafanyie kazi ama tuwachochee? Munataka vita ama mnataka maendeleo?
So.